Maana imempasa askofu awe mtu asiyestakiwa na neno kwa kuwa ni wakili wa Mungu. Hapo ndipo nataka washirika muone. Ate sasa mumepata spiritual world, mumepata wakili. Wakili kazi yake ni gani? Ni kukutetea mbele ya yule anataka kukushukulia hatua. Kanisa liko bishop ni tofauti na kanisa halina bishop. Maana huyu ni bishop anaongelea juu yake hapa. Bishop kazi yake ni kutetea washirika wasiuawe kabla ya wakati wao. Huyo ameokoka apewe muda, asiuawe. Ni kutetea mtu ambaye ni Mkristo na amefanya dhambi. Hiyo ni kazi ya wakili. Na sasa mmepata wakili ukabani katika jina la Yesu. Tetea watu hawa. Hata mtu yule Mungu amesema atakufa na watu wameona kwa maono, wameota ya kwamba atakufa. As a bishop unaweza kusimama useme, Mungu, naomba nipe time, tamrekebisha na Mungu atakusikia. Kwa sababu hiyo ndio kazi ya askofu, kuwa wakili wa Mungu. Na Biblia inasema wakili wa Mungu ndio ameandikwa qualification zake nyingi hapo. Kwa hivyo mumepata mtu wa kuwatetea mbele ya Mungu na nyinyi mumuheshimu. Bwana Yesu asifiwe.